Umenitoa kwa kazi, ulikuwa unasemaje? Eh? Hii ni list ya nini? Watoto wa school fees ama nini? Ati Eh?
Siko na macho unaweza ukasoma. Siko na macho unaweza ukasoma.
Danek Baby and Mom's Shop Newborn Shopping Guide. Hii ni ya nini?
Si ni ya mtoto.
Eh?
Si ni ya mtoto.
Mtoto amefanya nini?
Si mtoto ako karibu kuzaliwa, lazima ushughulike kama bwana wa nyumba.
Oh. Sasa hapa hii ni vitu za mtoto.
Ni vitu za mtoto zote.
Na mwaka hii mbona list kwa watoto wote tisa yenye tumekuwa nayo sijawahi kuona list. Huyo wa 10 kwani yako special aje?
Si hao walizaliwa kwa wakati ya maisha ilikuwa ngumu, lakini sasa at least kwa vizuri. Sasa wa 10 lazima akue azaliwe na kitu mzuri.
Eh.
Hao wengine acha tu mambo ipite hivi.
Oh, wao ndio wapambane na hali yao.
Mm.
Sasa hapo amesema ati number 1 cotton cap, warm hat, vest, bodysuit, 3 pack cotton trouser, 5 pack baby suit, socks and stockings, mittens, fleece romper. Hii fleece romper ni nini?
Yote inahitajika.
Eh?
Maswali mengi utaacha. Yote inahitajika.
Eh, napkins. Napkins huwezi kunini, huwezi kukata nini sheet huko ufunge mtoto napkin.
Eh, siwezi kata vitu viraka nyilisha fashion. Sasa hivi tu watu wanalewa tu na napkin mzuri.
Eh. Oh. Liners, kuna ingine at beddings, baby shawl, sleeping, baby shawl. Hauna ile mtoto ya namba 7 baby shawl zake nini? Last born huyo mwenye wa nini huyo? Hakuna baby shawl ilibaki.
Hata kama ilibaki ni mzee, nataka vitu vingine mpya.
Warmer, baby nest, bassinet ni nini? Bassinet. What is bassinet?
Sijui, wewe mwenyewe unajua utahitaji zaidi.
Oh. Kwani list nani aliandika hii list?
Mimi mwenyewe niliandika.
Na unaandika vitu yenye hujui. Baby mosquito net. Hakuna, hatuna net hapa, si serikali imepatiana juzi familia ya net. Huko endelea kuchukua net.
Ah, hiyo neti si mzuri. Nataka neti ile yenye iko na saa neti mzuri yenye imekuja siku hizi ya pesa mingi.
Eh, pesa mingi huko na ulikuwa umesave hiyo pesa. Baby cotton mattress, baby cot mattress ni gani hiyo? Eh?
Hiyo wewe utatumana tu pesa huko Nairobi na watakueleza ni nini.
Eh. Nairobi huwezi kununulia watoto nguo, huwezi kwenda kwa mtumba town hapo uchukulie chakula watoto
Sitaki mtumba, hao wengine walivaa mtumba lakini huyu wa 10 lazima avae manguo yenye iko na pesa.
Kwani wewe ndio unamuamulia?
Mimi ndio namuamulia. Mimi ndio mama, ndio nimebeba kwa tumbo, mimi ndio najua vile mtoto anakuanga. Wewe huwezi jua, kwa wewe mwanamke ungejua, lakini juu si mwanamke huwezi jua.
Huyu mtoto hawezi kukubali kuvaa manguo za Kitale za mtumba hapa.
Hawezi kubali, mimi ndio najua, wewe hujui.
Oh. Alikuongelesha kwa ndoto.
Niongelesha.
Aya, na hii ya chini hii ni gani? Hii ya chini ati nini for mom. Kwani hii ya juu for mom tena ndio gani tena hii? For
Hii ni vitu zangu yenye mimi ndio nunulie nikuwe nazo ili wakati najifungua nikuwe na hizo vitu.
Eh. Hey. Disposable panties and maternity pads. Kwani una nini? Hauna?
Niko nayo lakini hizo zingine za maana sana. Si kama hizo unanunuanga, hii nyingine.
Nursing bra. Hauna una nini? Una bra?
Ziko lakini hizi ni tofauti. Si unaona tu umeandika nursing. Unajua maana nursing?
Oh. Na unajibuje? Nursing pillow. Pillow si utumie tu, siwezi kutumia pillow nini za nini manini cushion za kiketi ikuwe kama pillow.
Wewe maswali mengi uache, vitu umeona iko tofauti na vitu yenye unajua. Hiyo nursing pillow utanunua tu, lazima tu itakuwa.
Pregnancy post CS panties, breast milk storage bags and cups. Hakuna kapu ya kuweka maziwa ya mtoto. Kikombe hakuna kikombe hapa ama jagi ama birika ya kuweka maziwa ya mtoto.
Ah, ziko lakini hiyo ni ya mtoto. Hii iko hapa ni ya watu wakubwa.
Hii list nani alikuandikia list ya vitu mingi hivi?
Mwenyewe niliandika. Hata bibi ya JMO akati alikuwa ananiambia ya mwisho mwezi akitaka kuzaa bwana yake alitumanisha vitu kutoka Nairobi. Aka apply zikakuja. Tena hizi vitu zote alikuwa nazo. Vitu mtoto bagi ya mtoto ilikuwa imejaa tu vitu hivi ndi. Alafu mimi ndakosaje? Mpaka mimi na nitafutie hizi vitu zote nikuwe nazo. Hata ukicheka utanunua.
Oh. Ya, wewe watoto tisa Mungu ametujalia tumepata watoto tisa vizuri tu, hatujakuwa na list kama hii. Huyu wa 10 huyu, hii vitu zote hii pesa inatokea wapi?
Hiyo wa 10 ndio nafungia na huo wa mwisho wa 10 lazima anunue hakuna hizi vitu pesa spend.
Aya, kwa wewe ndio unajua sana. Hii post hii ati ya wamama postpartum girdle ni nini? Usikuwa unaandika vitu hapo yenyewe mwenyewe hujui maana yake. What is that?
Wewe enda tu kwa supermarket kwa hii penye hivi vitu ziko uulize uletea usitaki kujua maana yake.
Sasa hii ndio wananunua, hii ndio duka wananunua Nairobi kwa ati Danek Baby and Mom's Shop.
Eh, hiyo ni duka. Enda tu kwa apply hata utumane tu pesa na wanakuletea.
Wanaenda mpaka Kitale.
Mm.
Na wewe umesema bibi ya Jemo ndiye kwa Jemo ndio wamekupatia hii nini hivi wamekuletea ni wewe unajua Jemo anafanya kazi ya serikali.
Wewe usinisumbue, mimi nimechoka. Hii vitu hii lazima ikuwe si bibi ya jamaa aliniambia ama nini, lakini yeye alikuwa na asili ananiambia nataka.
Hii vitu tununue hii vitu yote serikali ijue tumenunua hii vitu yote hii, watajua tuko na pesa, wakuja mambo ya KRA hapa tuseme tujalipa tax na hii vitu yote.
Hakuna hii si kujenga, hii ni vitu tunaona vitu ya mtoto. Ingawa tunajenga nyumba ndio wangekuja kutushika. Wewe nini mbaya na wewe? Understand vitu na hivi vitu tunataka. Upende usipopenda.
Pre-workers, pre-workers, mtoto anahitaji pre-workers. Pre-workers, huyo mtoto si anatembeza tu te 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 ya.
Hakuna hakuna nataka tutembeshe nani kuna kati.
Wewe lazima ku
Lazima akuwe na hiyo kitu ndio imsaidie kutembea. Wewe hiyo wakati ulilea watu wengine tuliweza kwa maisha ya shida kwa sababu tulikuwa hatuna, lakini sasa at least tuko na kitu. Lazima uchangamke na lazima utanunua.
Aya. Na hawa hii duka ya Daneki Nairobi, wewe unajua mahali inapatikana Nairobi?
Iko tu Nairobi, wewe piga simu Nairobi huko kuna mtu tu mwenye hata anaweza kupea namba yake, anajua hizi vitu zote.
Hiyo namba ulitoa wapi ya huyo mtu?
Hiyo mtu hiyo namba yake nayo kuna rafiki yangu alinipea, ndio mwenye ako na hiyo maneno yote.
Wewe unaishi kwa nyumba yangu na kunini? Wewe kuna watu wanakuharibu wewe. Wewe unasikiza mambo ya watu ama tunafaa tunapanga mambo yetu hapa.
Hakuna cha kuniharibu, lazima mimi ndio mama nimebeba huyu mtoto, lazima nimshughulikie. Siwezi kubali mtoto wangu azaliwe kama ako na vitu yenye hata vistahili.
Ah, wewe.
Nataka vitu vya Nairobi.
Wewe umekuwa mimi nimetoa wapi pesa sasa hii? Pesa ninatoa wapi?
Unafanya kazi, kwani kazi unafanya wewe unatoa hiyo kazi unafanya unafanyia mawe.
Kazi gani? Kazi gani? What?
Hiyo kazi unafanya mawe ama ni pesa?
Wewe unaongea mbaya wewe sana.
Ne, hakuna, utanunua hizo vitu.
Eh. Wewe unaongea mbaya wewe.
Lazima ununue. Kutoka hapa tukuje kurudi jioni, kuwa na hizo vitu. La sivyo hata hapa utaingia.
Eh.
Mm.
Hey.